Hofu inaonyeshwa kama chanzo na nguvu kubwa ya kushindwa katika utendaji wa mwanadamu. Hofu kwa leo imeonyeshwa katika namna mbili. Hofu ya kwanza ni hofu ya kutokuwa na nguvu, kutokuwa na madaraka. Ndio inayoonyesha Mariamu na Haruni kwamba Mungu kwani amemnyanyua Musa tu, sisi wengine hatunyanyua, na baadaye yani hawajui hatima yao itakuwaje, mwisho wa maisha yao wataendelea kuwa kwa jinsi walivyo na Musa kuwa kwa jinsi alivyo ama la. Wanathubutu kuanza vurugu ambayo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hofu ya pili ndio katika somo la Injili, hofu ya kushindwa katika majaribu. Kadiri ya mwandishi, hawa wanafunzi wa Yesu walielekezwa na Yesu kwenda chomboni na kufanya hiyo safari, ingawa hawakupenda, kwa sababu inaonekana walitaka kuonja ule utukufu, kwa sababu Yesu alifanya tukio fulani la utukufu kabla ya maelezo haya. Kwa hiyo ingawa ni kama vile hawakupenda, ndio maana mwandishi anasema aliwalazimisha akapanda chomboni, na alivyowalazimisha akawaacha wasafiri peke yao, yeye akaenda kusali. Kwangu ukipokea tu kwamba ni Mungu ndiye aliyewaambia wafanye hiyo safari, walipaswa na ilitakiwa wawe na tumaini la pekee hata katika msukosuko ambao uliwakuta, kwa sababu Mungu kama aliwatuma, pasi na shaka hangewaacha waangamie. Mungu hakuwalazimisha waende wakaangamie, sababu taswira ya Mungu ile ya nguvu yake kuu ya huruma na upendo, bila shaka hawezi kuwatuma wale ambao wanamwamini, wanamfuata na kumtumikia, awatume kwenda kuwaangamiza. Isingepaswa kuwa hivyo. Na udhihirisho ndio unaonekana hata alipotokea walikuwa bado hawajiamini, na hata yule aliyethubutu kuamini, maandiko yanasema alipouona upepo, sio alivyomtazama Yesu, alivyouona upepo ndio akaanza kuzama tena. Hivyo hofu inakuja kulingana na nguvu yetu, tunatazama nini? Mazingira yanayotuzunguka, kama Mariamu na Haruni, kama Petro anapotazama upepo, au mtazamo na nguvu ya Mwenyezi Mungu anayetutuma katika utendaji na namna anavyotubariki na kutukirimia mema katika maisha yetu. Kwa hivyo mara kwa mara tunapojazwa na hofu katika maisha yetu, tunaangalia yale yanayotuzunguka na mtazamo wetu, nguvu yetu haipo kumwelekea Mwenyezi Mungu hasa. Ndio tunafanya makosa ya kufanya dhambi ya kukataa kuonja na kuona nguvu ya Mungu inayotuzunguka, pengine sasa kutumia taratibu mwingine wa maarifa yetu sisi au nguvu isiyokuwa ya kimungu ili kufuta hofu zetu. Tuna hofu dhidi ya wagonjwa wetu tunaowauguza, ama tunaosikia wanaumwa, ama tunaofahamu kwamba wanaumwa. Tujue hatima yao ni nini kulingana na mazingira yanayotuzunguka sasa hivi. Lakini sisi ni viumbe viteule vya Mwenyezi Mungu, na Mungu alitujaza sisi neema na baraka, anajua namna ya kuwatunza na kuwaimarisha wagonjwa wetu. Tupeleke focus yetu, mtazamo wetu, nguvu yetu katika altari ya Bwana, katika sadaka hii ya misa, na tumtazame yeye Kristo aliye asili ya afya, uponyaji na maisha. Tuwaweke hao ndugu zetu na hata wale ambao tuwafahamu. Mwenyezi Mungu atende apendavyo kwa wagonjwa wetu.